Angalia katika kitabu cha Marko sura ya 6. Kuna hadithi hapa ambayo ningetaka tuitazame na turuhusu Mungu atuzungumzie mambo machache hapa. Marko sura ya 6 mstari wa 45 hadi wa 53. Hadi 52. Hebu tusome maneno haya 45 hadi 52. Marko 6. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha waaga nao akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhania kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona, wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari ya ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Hii hadithi naamini ya kwamba unaifahamu vizuri. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani alienda sehemu mbalimbali, aliwaendea watu. Yesu hakuwa kama sisi siku hizi makanisa tunakaa watu watukujie. Yesu alikuwa anaendea watu. Na hata unakuta ya kwamba Yesu alipoondoka aliamrisha wafuasi wake wawaendee watu, kwa sababu huko kwa watu ndiko kuna mahitaji, huko kwa watu ndiko kuna huduma yetu. Kwa hivyo tunaambiwa Yesu alipoenda alikutana, mara ya kwanza tunaambiwa alikutana na watu, wakafanya mkutano, watu wakawa na njaa. Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba wapeni hawa watu kitu, jambo ambalo linafundisha maisha yetu ya kwamba Wakristo sisi tuna wajibu wa kuwapa watu kitu na kuweza kuwapa watu mahitaji yao. Inaweza kuwa si pesa, inaweza kuwa si chakula, lakini tunahitaji kwenda tuwape watu mahitaji yao, tukutane na haja ya mioyo yao. Akawaambia wape kitu. Mnajua vile iliendelea. Yesu akafanya muujiza, watu wakalishwa watu 5,000. Baada tu ya kumaliza huduma hiyo, Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba sasa tangulieni muende mbele, muende mjiandae, mnitangulie kupanga vitu, mimi nabaki hapa nikiwaaga watu, nikiwapea watu kwa heri. Wanafunzi wa Yesu hata bila kufikiria vile Yesu atawafuata, wakaenda. Na tunaambiwa katika mistari ambayo tumesoma kwamba walienda, na walipokuwa wakisafiri kukatokea na mambo ya upepo mkali baharini, na wakang'ang'ana sana, wakajaribu sana Vile watakavyoweza kufaulu ili wafike mahali walikuwa wakienda. Na imagine ati kuanzia jioni wakawa huko baharini mpaka saa 4 usiku kabla hawajafika ng'ambo ya pili, wakihangaika sana. Maandiko yanasema hivi, eti naye Yesu akiwa huko ukingoni mwa bahari, baada ya kuaga watu, akaona wale wanafunzi wake wakitaabika sana katika bahari, akaona wakisumbuka sana. Wengi walijilaumu, kwa nini tulienda? Yesu amekuwa akitusaidia, kwa nini tulimuacha nyuma? Na wakawa wanashindwa, je, tutafanya nini? Kwa sababu hatuna njia nyingine ya kuepuka ghasia na kuepuka tufani ambayo iliyoko katika bahari. Maandiko yanasema walipokuwa katikati ya bahari, wakiwa sasa ndio shida zimezidi, wakiwa wamepoteza matumaini, eti wakaona mtu akiwa anatembea juu ya maji. Just imagine kama ni mimi au wewe, uko katikati ya shida, upepo unavuma na mnakuwa karibu kuangamia. Kama ungeona mtu anatembea kwa maji, juu ya maji, ungesema ni nani huyo? Ungesema ni Mungu. Ungesema mapepo yale ambayo yamechafua bahari sasa ndio yameonekana yenyewe. Yale mapepo ambayo yametumaliza sasa pepo zenyewe zimekuja. Na hivyo ndivyo wanafunzi waliangalia wakasema, mtu anatembea kwa maji na hajapanda juu ya kitu kingine chochote, anatembea kwa maji, anaweza kuwa ni binadamu? Hapana, huyo lazima ni pepo. Wakasema hii lazima ni kivuli, ni pepo. Watu waliokuwa na hofu kwa sababu ya mawimbi, sasa wanakuwa na hofu mara mbili kwa sababu ya mtu anayetembea juu ya maji. Ilikuwa ni jambo la kuogofya sana, na tunaambiwa ya kwamba huyo mtu badala ya kuja kuwasaidia vile walivyokuwa wametarajia anakuja kuangamiza, wakamwona anapita, anapita anaenda. Ilibidi wapige makelele, wapige makelele kabisa. Na maandiko yanasema Yesu akawaambia ya kwamba msiogope, kwa sababu ni mimi. Na kwa ghafla hofu yao ikaisha, wakamkaribisha Yesu. Na Yesu alipoingia ati kwenye ile mashua, upepo ukakoma, hata bila yeye kusema kitu. Na alipoingia tu, mashua nayo pia ikawa imefika kando ya bahari, mambo yakaisha. Hadithi hii wapendwa, nataka tuiangalie, tujifunze mambo machache hapa mchana wa leo. Leo nazungumzia kuhusu surviving the storms of life, namna ya kuweza kustahimili dhoruba za maisha. Mfano huo ambao tunauona wanafunzi wakipitia katika bahari unaweza kutupa mafunzo ya maisha. Maisha yangu na maisha yako, kuna wakati ambapo maisha ya vitu vimetulia katika maisha. Wangapi wamewahi kuwa katika mambo, katika sehemu hiyo ambayo vitu vimetulia? Wewe si mgonjwa, wewe chakula unacho na hata tushiriki kidogo uko nayo, na vitu vinaenda tu vizuri, hakuna mtu anakusumbua. Wangapi wamewahi kuwa hapo? Mimi nimewahi kufika hapo. Wangapi? Oh, kwa hiyo nyinyi wote mnaishiki tu kwa tabu. Anyway, nafikiri unadhani nataka kukuomba pesa. Hapana. Kile ambacho najaribu kusema, katika maisha ya mtu huwa kuna nyakati ambapo unasikia vitu ni kama vimefanya nini, vimetulia, ni kama hauna pressure sana za maisha. Haimaanishi ati kwamba ati unafika mahali ambapo hauna shida yoyote. Nasema Unafika mahali ambapo vitu vimefanya nini? Vimetulia. Hauoni kama unasumbuliwa sana. Lakini pia katika hayo maisha kuna wakati inafika mahali ambapo unasikia hata kuishi itakuwa neema, kufika kesho itakuwa neema. Wakati pengine wewe ni mgonjwa, au wakati mtu wa jamii yako katika boma lako ni mgonjwa, au ako katika shida, ameshikwa na amewekwa gereza, au jambo fulani limetendeka ambalo si la kawaida. Kuna wakati ambapo unasikia kabisa vitu haviendi. Wangapi wamefika hapo kwa sasa? Kama hujafika mahali pa nywee, hebu niambie kama umefika mahali ambapo vitu vinakuwa tight na inakuwa gumu katika maisha, hebu nione. Kwa hivyo niko na malaika hapa. Wanadamu wa kawaida wapendwa, maisha yetu ni ya juu chini. Wakati mwingine tuko bora, wakati mwingine hatuko bora. Maisha yetu huwa yanakumbwa na mambo ya aina mbalimbali. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha mambo ya muhimu. Angalia wanafunzi wa Yesu wakati ambapo walikuwa wameona muujiza wa vyakula, wamekula, wamefurahi, kila mtu alikuwa anafurahi. Yesu ametengeneza mkate na samaki, watu wamekula, wamefaulu na wamesikia kweli there is victory. Kila mtu alikuwa na sifa, kila mtu alikuwa anasema we have served a great God, we serve a living God. Tunatumikia Mungu anayejali maisha yetu, tuko na Mungu aliye karibu na sisi. Tulikuwa hatuna njaa, tulikuwa tuna njaa, hatuna chakula, ametupa chakula. Kuna nyakati za celebrations in life, kuna wakati wa kusifu, na nataka nikuambie, wakati wa kusifu na wakati wa kufurahia huwa hautuonyeshi nyakati hizo zingine ambazo zina. Kama kuna sehemu ya kufurahia, pia kuna sehemu ya kuhuzunika katika maisha, na lazima uwe unatarajia hayo kila wakati, na especially baada ya kusherekea huwa kunafuata mambo mengine ambayo utaona si ya kawaida. So wanafunzi wanajipata katika hali ambayo isiyo ya kawaida immediately baada ya kutoka katika ushindi, wanajipata katika hali ya kuhangaika. Yesu aliwahakikishia wanafunzi wake hata kabla ya kuondoka hapa duniani ya kwamba majaribu katika maisha ya binadamu ni ya kawaida. Majaribu katika maisha ya binadamu na ugumu ni wa kawaida. Na majaribu yanapokuja si lazima yatushinde, si lazima yatuangamize. Hata kama majaribu yatakuja, si lazima yatuangamize. Wakristo tunatakiwa tujue hivyo, kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu huruhusu watu wake wapitie majaribu. Kuna mtu alisema ya kwamba kuna wakati Mungu husimamisha mawimbi katika maisha ya watu, mawimbi yasiwapate watu. Lakini kuna wakati Mungu anaruhusu watoto wake waingie kwenye mawimbi. Angalia, Yesu amekuwa na wanafunzi wake, anajua kile kitakachowapata. Ama unafikiri hakujua? Alijua, lakini anawaambia, my friends, endeni, endeni muende ng'ambo ya pili, naye anabaki nyuma. Ukiangalia kisa hicho utashangaa. Unaweza kuona kama Yesu alikuwa na nia mbaya. Unaweza kuona kama Yesu hakujali maisha ya wanafunzi wake. Kwa nini anabaki nyuma na anajua ya kwamba wanaenda kukumbana na matatizo? Hata Wakristo wengi hujiuliza, mbona Mungu ameruhusu hii maneno ikuje kama yeye ananipenda? Kama Mungu amenipenda, mbona ameruhusu mimi niwe mgonjwa? Mbona ameruhusu hata mimi nikose chakula? Je, Mungu ananipenda kweli? Hata wakati Anakupenda. Mtu anasema lola hono, angalia huyu ananipendaje na mimi nimelala njaa? Ananipendaje na hakuzuia nisiwe mgonjwa? Mbona ameruhusu nipatwe na hii shida? Mbona hakuzuia? Wapendwa, kuna wakati wa Mungu kukemea upepo usikuje, lakini kuna wakati wa yeye kuruhusu watoto wake waingie kwenye upepo. Haleluya! Kuna wakati atawaruhusu, lakini anapowaruhusu si kwamba anawaangamiza. Kile anachowaruhusu, kile ambacho kinafanya awaruhusu ni kujenga imani yao kwake yeye, kujenga imani yao ya watoto wake ili waendelee kumwamini. Kwa nini Yesu anaruhusu wanafunzi waende peke yake? Wanafunzi walikuwa wamemtegemea Yesu awe akiwafanyia mambo, na alikuwa amefanya mengi, lakini Yesu anawaruhusu wakumbane na mambo wao wenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu anataka wajifunze kuishi kwa imani, wajifunze kupata ushindi wao na wala si ushindi wa kupewa. Haleluya. Kwa nini mwalimu anapea mtoto mtihani darasani? Huo mwalimu anataka mtoto aanguke mtihani? Walimu walioko hapa huwa mnaandaa mitihani ili watoto wenu waanguke. Huwa mnaandaa mitihani kwa sababu mnataka kuwaonyesha wao ni wajinga, kwa hivyo mnaandaa waanguke kwa sababu ninyi ndio mnajua, wao hawajui. Huwa mnafanya hivyo? Mnafanya nini? Mnapowapa mitihani ni kwa sababu gani? Mnataka kile ambacho mmewafundisha wawe wamechukua ni chao, wawe wamefika katika kiwango cha kuwa kama nyinyi, wao pia wanaweza kuhifadhi yale ambayo ninyi mumewapa.
Hallelujah.
Mnataka wakue ili siku moja na wao pia wawafundishe wengine.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unapojifunza kuendesha gari, unashikiliwa na dereva, unashikiliwa na dereva. Siku moja unakuta dereva amekaa kiti hiyo ingine na anasema wewe endelea kufanya nini? Kuendesha.
Yeah.
Anatakanga ugonge magari ingine.
Ah ah.
Kile anachofanya ni kwamba angetaka ya kwamba wewe uqualify uanze kuwa kama yeye na uanze kutumia gari na faida za gari ukazipata. So wapendwa, tunapokumbana na matatizo, usiwe mtu wa kulalamika na kusema sasa Mungu, sasa Mungu ni kwa nini umeruhusu hii?
Hallelujah.
Unatakikana kusimama na kusema ya kwamba kama Mungu ulinisaidia wakati ulipokuwa unashikilia mambo na mimi umeniruhusu sasa nishikilie, nitasimama kama vile ulivyonifundisha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wanafunzi wake wakang'ang'ana na mambo.
Hallelujah.
Yesu amewafundisha kuweka imani kwa Mungu mpate miujiza.
Oh, yes.
Yesu anataka wa implement kile ambacho wamejifunza baada ya kuona watu wamelishwa mikate watu 5,000. Alitamani ya kwamba wanafunzi wake wakifika kwa bahari, wakiona ghasia na dhoruba, waambie dhoruba ya kwamba tuna Mungu mkubwa ambaye atawanyamazisha nyinyi, atanyamazisha hii dhoruba na atatuliza bahari. Lakini what happened? Biblia inasema safari ambayo ilikuwa ya muda mfupi, masaa 4 walikuwa wanang'ang'ana kumwaga maji. Maandiko yanasema ya kwamba wanamwaga maji mpaka kupunguza mizigo, maji inamwagika. Si mnajua hii mitumbwi hii? Wangapi wameona hii mitumbwi hii iko hapa Kisumu yenye watu wanatumia kufua samaki? Kitu tu iko open. Ni kitu tu iko open. Unakaa hapo ndani na kitu iko open. Kwa hivyo ikiwa upepo utakuja, unamwaga maji ndani. Na ukimwaga maji ndani, hii kitu inaweza zama.
Yes.
Kwa hivyo hawa wapendwa walifanya kazi ya kuchota maji, yakimwagika ndani wanachota maji masaa mpaka wakachoka. Ati Yesu akiwa mbali Akawaona vile wanateseka. Mwambie mwenzako, hata yale unayoyapitia Yesu anakuona kwa mbali, anakuona tu kwa mbali.
Nakuona.
Anakuona, si ati wewe uko peke yako, anakuona. Yesu ameruhusu upitie hayo ambayo unayopitia. Kile anachotazama ni kwamba what are you going to do concerning your situation? Which steps are you going to take? Unaenda kuchukua hatua gani? Wengi wetu wakati tunapojipata katika mambo kama hayo ni lawama. Kama si nani, mimi singekuwa hapa, ningekuwa mbali sana. Umesikia watu wakiongea hivi, hata wakati wa kazi mambo yamekuwa magumu. Kama si nani kunikalia, mimi ningekuwa na mshahara kubwa, singekuwa na shida ambayo niko nayo. Kama si nani kunichochea, singekuwa nimekaa hapa kwa cheo kimoja na sijapandishwa. Lawama tu, lawama hapa na pale. Hata tumesikia wanasiasa vile wanaongea, kama si nani mimi ningekuwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu anaporuhusu tuingie katika majaribu, tujue ya kwamba majaribu ni ya kutuandaa kwa ajili ya ushindi wetu.
Hallelujah.
Majaribu ni ya kutuweka sisi katika nafasi ya kusimama wima ili tunyakue ushindi. Yesu akaangalia akaona imani ya hao watu iko chini. Yesu imagine walimuacha hata hawakumkombolea tena chombo kingine atakachosafiria. Wamemuacha tu.
Lazimisha.
Sasa Yesu ako huko ukingoni anataka kuja kuwasaidia lakini hana boti. Tunashukuru kwa sababu Yesu alikuwa na imani. Haleluya. Yesu alikuwa na imani, alisema ya kwamba hata kama sina boti na hata kama sina chombo, Mungu ambaye amenituma niwasaidie hawa watu atanipa uwezo wa kuwasaidia.
Hallelujah.
Na akakanyaga juu ya maji, akaanza kutembea. Wale waliotangulia akaanza kuwapita. Biblia inasema wakati walipomuona wakasema hii ni shetani. Unaona, wakati unapokosa imani, hata Mungu utamuona tu kama ni shetani. Hata mambo ya kiroho utayaona kama si ya kiroho. Maandiko yanasema watu hawa walipomuona akiwa anapita, jambo lenye walifanya ni kwamba walianza kulia wakiwa wanaomba msaada, na maandiko inatuambia ya kwamba Yesu akaja kwao. Shida za hao watu na matatizo ya hao watu yaliwanyenyekesha kiwango cha kutaka msaada. Unajua, wakati mwingine mpendwa, huwa tunaona kama kwamba tunaweza kukabiliana na dhoruba za maisha yetu bila msaada. That's why wanafunzi wa Yesu waliamua kwenda. Akasema sisi tunaweza kusafiri bila Yesu na hatuhitaji msaada wowote.
Lela makanda basiti akanda.
Wakati mwingine wapendwa, hata maombi wewe huwezi omba kwa sababu unajua unaweza.
Lisakanda.
Uko stable, uko qualified, wewe umejifunza mambo, uko na skills za kufanya mambo. By the way, akina Petro, Yohana na hao wengine wote walikuwa professional fishermen. Kwa hivyo in that Sea of Galilee wao walikuwa wamesafiri ndani miaka mingi, kwa hivyo walikuwa wanajua kila sehemu, na kwa hivyo hawakuhitaji msaada wa Yesu, walienda.
Yes. Mayoto Domas. I love Jesus.
Lakini Biblia inasema walipokumbana na matatizo walipiga kelele. Waligundua ya kwamba kuna wakati katika maisha ambao unahitaji msaada wa juu. You need a divine intervention.
Yes, Lord. Hallelujah.
Waligundua ya kwamba kama si Mungu kuwaokoa, temea, kuna wakati utashindwa. Hata kama una ujuzi wa miaka mingapi, hata kama una nini, hata kama una kila kitu, tufani ya maisha wakati mwingine itakuweka mahali ambapo utahitaji msaada. Kuna watu hata wenye pesa wanafikiri ya kwamba pesa zao zinawasaidia. Nilisikia hadithi ya mtu mmoja ambaye wakati watu walikuwa wanaomboleza maombolezo, yeye haendangi. Mtu akikufa, yeye anatuma pesa.
Mtu akiwa na shida, yeye anatuma pesa, yeye kwa very busy, haendi. Sasa siku moja yeye naye pia alifiwa. Na alipofiwa, watu wakasema pole sana bwana, wakamtumia pesa. Yeye hakuhitaji pesa, lakini wakamtumia pesa kwa sababu yeye alikuwa anawatumia pesa, wakamtumia pesa. Akabaki peke yake, hakuna mtu wa kumsaidia hata kubeba jeneza, hakuna mtu wa kusaidia yeye kutengeneza kaburi, hakuna mtu wa kusaidia yeye kuzikana, akiwa peke yake, lakini pesa watu walikuwa wametuma. Huyo mtu akalia sana, ndio akafunguka macho ya kwamba si kwamba wewe unajiweza kwa kila jambo. Kuna wakati utafika uweze kutaka wa msaada wa watu wengine. Kuna wakati ambapo utahitaji kupigwa cheki. Tangu wakati huyo huyo mzee niliwaambiwa hakuna matanga alikuwa anachelewanga hata siku moja tena, anakaa kuanzia siku ya kwanza mpaka mwisho, kwa sababu aligundua kumbe shida zinaweza kukufikisha mahali ambapo hutaweza wewe mwenyewe kukabiliana na kila kitu. Kuna mambo ambayo unahitaji msaada. Na sisi katika maisha ya kiroho, wapendwa, ndio unaweza kuwa umefaulu katika mambo mengine, lakini we need divine intervention katika maisha yetu. Wakati mwingine tunahitaji Mungu, tunahitaji Kristo. Biblia inasema wakati Yesu alikuwa anapita wakasema, this time usitupite, tafadhali tuokoe, kwa sababu ukituacha hapa sisi tutakuwa tumeisha. Mambo ya utaalamu yetu yamefanya nini? Yameisha. Nguvu zetu tumejaribu, imeshindikana. Wakati mwingine Bwana huturuhusu tuingie katika shida ili tukumbuke kumtegemea Bwana na tuanze kujifunza kuishi kwa imani ndani ya Bwana. Wenye haki wa Mungu wanaishi kwa imani ndani ya Kristo. Ninashukuru ya kwamba wanafunzi hao walimuita Yesu. Kama wangemwacha waseme sisi ni machampions, sisi ni maprofessional, sisi ni wataalamu, wangeliangamia katika hiyo bahari. Yesu angelifika, kwa sababu Yesu hahitaji watu, yeye anaweza kusurvive bila watu. Bwana asifiwe. Ni watu wanahitaji Yesu, lakini Yesu hahitaji watu. Ambia mwenzako ni wewe unahitaji Yesu, lakini Yesu hahitaji wewe. Yesu anaishi bila wewe na anaweza kufanya mambo yake bila wewe. Kwa hivyo wewe usaidiani Yesu, Yesu ndiye anakusaidia. Lakini unakuta Wakristo wanagomeanga Yesu. Sema mimi maneno yako sitaki, sitakuja maombi, sitakutumikia. Yesu hahitaji msaada wako, wewe ndiye unahitaji msaada wake. Nataka nisitaje mambo haya ya kwamba Yesu hakuwa na watu hawa katika boti, lakini Yesu alikuwa anawatazama. Wapendwa, Yesu anaweza kukosa kuwa na unaweza kumkosa Yesu ama ukose kumuona Yesu katika shida zako. Hata uombe uone ni kama hasikii, hata ujaribu kuangalia uone hakuna mahali ambapo Yesu alipo. Lakini Biblia inasema macho ya Yesu hutazama walio wake, na Bwana hatawapungukia wala hatawaacha. Hiyo ndio furaha ya Wakristo tulio nayo. Hata kama tutakuwa tunapitia wakati gani, lakini we have a God who is watching over us. Sisi tuna Mungu ambaye anatutazama. Kila anachotaka ni kwamba anataka tumuite. Haleluya. Anataka tutafute nafasi tumwambie Bwana, we need you. We need you. We need your intervention. We want you to come. Nashukuru Mungu kwa sababu wanafunzi waligundua hilo. Katika hadithi nyingine pia kuhusu bahari ile ile, bahari ilichafuka Yesu akiwa ndani ya boti pamoja na wao akiwa amelala. Nini kilitendeka? Ilibidi wanafunzi wamuamshe,
Shimbalabaka.
wamwambie ya kwamba tafadhali tusaidie, tunaangamia.
Wapendwa, shida ambayo uko nayo si kwamba Mungu hawezi kuitatua, si kwamba Mungu anaweza ameshindwa kuizuia isije. Bwana wakati mwingine huzuia shida isikuje, anakemea upepo usimame, lakini wakati mwingine anaruhusu tuingie ndani ya upepo.
Hallelujah.
Kile ambacho tunachohitaji, tunahitaji Yesu. Maisha yetu bila Yesu yatafika mahali ambapo yatakwama. So nikuulize, uhusiano wako na Yesu ni upi? Kama Mkristo ambaye umeokoka, how close are you to Christ? Where is Christ in your life?
Yes.
Mara nyingi wapendwa, we are overtaken with the businesses of this world. Tunachukuliwa na mambo ya dunia hii mpaka tunakuwa tu tunafikiria mambo yetu na tunasahau mahali Yesu yuko. Wapendwa, hata kama mambo yanatuendea vizuri, bahari imetulia, we need Jesus Christ. Wapendwa, kwa sababu cha bahari itakapochafuka tunahitaji Yesu.
I love Jesus. Hallelujah.
Nashukuru ya kwamba hao wanafunzi walikuwa wamemwacha Yesu, lakini Yesu kwa sababu aliwapenda, aliwaendea hata bila wao kumuita.
Hallelujah.
Na walipomuona sasa ndio wakaanza kuitana. Mungu atusaidie tusiwe watu ambao tunamwacha Yesu kwa show na tunaamua kwamba tutaenda. Tukifika katikati tunahitaji Bwana. Nataka uelewe hivi. Yesu haji kwetu hadi tukaweze kumkaribisha. Yesu hatajilazimisha kwangu au kwako, ni hadi tumkaribishe. Na yeye wapendwa, akija atatuliza habari na bahari na atarejesha kile ambacho tumepoteza. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi walikuwa terrified, walikuwa wameogopa, walikuwa wametetemeka na walikuwa wamepoteza matumaini, walikuwa wamepoteza raha, walikuwa hawana furaha, kilio kilikuwa kimewajaa. Lakini Biblia inasema when they invited Jesus Christ and when Jesus Christ came into their boat, Biblia inasema he restored everything that had been lost.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu waliokuwa wakilia wakaanza tena kucheka, wakasema, ai, Yesu, afadhali ukuje. Wale watu ambao walikuwa wameogopa, Biblia inasema tena wakagain confidence, wakawa na furaha. Na ni nini kilitendeka? Hatuambiwi ati Yesu alikemea upepo. Biblia inasema tu they changed their focus. Walipokuwa wakitazama bahari, wakitazama vile bahari itawaangamiza, uoga ukakuja.
Jesus.
And that is the weapon of the devil even in our lives today.
Yes.
The devil will always want to terrify you. Shetani angetaka kukuletea mambo ya kukutisha. Because when you are afraid, uoga unaondoa imani. Uoga ni the opposite of faith. Number one killer ya faith ni fear. Kile ambacho kinaua imani ya kila Mkristo hata mpaka leo ni uoga. Na katika safari hii ya wokovu, shetani atakumwagia uoga wakati ambapo utajiona uko hatarini. Tunafundishwa nini na hawa wanafunzi? Ya kwamba when fear comes, you need to counterattack that fear by applying faith.
Hallelujah.
Na kuweza kuwa na imani, you change your focus. Ukiconcentrate kwa mambo ya uoga, the storms that are in your life. Ukiwa unaweka matumaini yako kwa zile shida ambazo zimekukumba, uoga ndio utaendelea kuwepo, na uoga ukiendelea kuwepo, imani itakuwa mbali. Lakini unatakiwa wapendwa, shida zikiwa nyingi, ujue ya kwamba Yesu ameahidi kuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Pia neno la Mungu linasema ya kwamba Jesus is watching you from a distance.
Yes.
Haleluya! Wapendwa, hata kama hakuna chakula kwa nyumba, ambia wenzako ya kwamba Jesus is watching over us in a distance. We need to apply faith ili kwamba to invite Jesus Christ. Let us focus. Wacha tuweke matumaini yetu kwa nani? Kwa Yesu. Biblia imesema wanafunzi walipogeuza mawazo yao kutoka kwa dhoruba, wakaanza kuongea Yesu, wakaanza kuzungumza Yesu. Yesu alipoingia, wakaanza kuongea mambo ya Yesu, waligundua ya kwamba hata upepo hakuna. Yesu hakusema upepo ondoka. Unaona hiyo? Yesu hakusema ondoa upepo yenye unasumbua watoto wangu ondoka. When the presence of Jesus Christ came within the disciples, ile uwepo wa Yesu tu ulipoonekana na wakachange their focus, wakaanza kuangalia Yesu, and shida zao ziliondoka.
Yes. Yes.
Haleluya. Na kuambia wewe wapendwa, shida mpendo wangu uliyeko hapa, shida zako zitaondoka utakapoacha kuangalia hizo shida, umwangalie Yesu mwenye kutatua shida.
Hallelujah. Hallelujah.
Magonjwa yako yataanza kukosa nguvu wakati utakapoangalia mwenye kuponya, wakati utaanza kuangalia tabibu wa karibu.
Yes.
Haleluya. Hata wewe ukiwa mgonjwa, umekaswa, alafu usikie daktari amefika.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Haleluya, daktari amefika. Roho yako inaanza kusema sasa mimi sikufi. Kama daktari ameshawasili hapa, sasa mimi sifanye nini?
Yes. Jesus. Hallelujah.
Wapendwa, angalia Yesu. Na nimekuambia wapendwa, hata kama uko tayari,
Hallelujah. Hallelujah.
na ukiwa tayari wapendwa, ujue ya kwamba wakati hata huo uko chini, Yesu bado ako na wewe. Hallelujah. Even when the storms are too high, Jesus Christ is still watching over you.
Hallelujah. Yes.
And he has power to intervene in your situation if you focus your attention to him.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Nini imekutisha sana? Nini imekutisha sana?
Ayama Hakuna.
Nataka nikwambie hicho kinachokutisha ni kikubwa ndio, lakini kuna yule mkubwa zaidi ya hicho kitu ambaye anaitwa Yesu. Na anapoinuka, Biblia imesema anapoinuka, maadui wako na yale ambayo yamekuwa shida kwako yataanza kupotea. Haleluya! Yesu akiinuka katika maisha yako, magonjwa yako yataanza kupotea, kwa sababu Yesu yuko juu ya shida zetu. Yesu yuko juu ya kila tatizo. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakatoka kwa ile boti, ni kama hakuna kitu ilikuwa imetendeka.
Hallelujah.
Wakatoka kwa ile boti wakiwa na the joy waliokuwa nayo in the beginning before they started sailing. Unajua walipokuwa wameanza safari, kila mtu alikuwa anafurahi, ai, tumekula Bwana muujiza, oh nini, wanafurahi. Lakini wakiwa katikati, Biblia inasema nini kinatendeka? Hiyo furaha iliisha, huzuni ikaanza kuwepo, hofu ya maisha ikaanza kuja, lakini Jesus Christ came and restored everything.
Hallelujah.
May God restore everything that you have lost in the name of Jesus.
Hallelujah.
Bwana akaweze kurejesha kila kitu ambacho kimepotea.
Hallelujah.
Inaweza kuwa ni amani katika nyumba yako. Nataka kutangaza ya kwamba amani hiyo irejeshwe katika jina la Yesu. Inaweza kuwa ya kwamba vitu vimeenda vibaya.
Hallelujah.
Nataka kutangaza ya kwamba kwa uwezo wa Yesu vitu hivyo vinarejeshwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Njia hizo ambazo zinaonekana zimefungwa, nataka kutangaza ya kwamba ukimtazama Yesu na kumwalika, njia hizo zifunguliwe katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu anarejesha vilivyopotea. Namaliza kwa kusema hivi.
Hallelujah.
In Hebrews chapter 11, chapter 12 verse 2, tunaambiwa kwamba fix your eyes on Jesus and not on the storm, and things will change.
Correctly. Amen. Glory Master.
Nimesema ya kwamba fix your eyes on Jesus. Wacha nisome mstari huu alafu tumalize.
Hallelujah. Hallelujah.
That's Hebrews chapter 12.
I think hallelujah.
Waibrania 12 mstari ni ule wa kwanza. Kwanza tusome huu mstari wa pili, unasema ya kwamba tuanze na huo wa kwanza, wacha tusome wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha Na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu, ukiweka matumaini yako, ukitazama, Anasema tumtazame Yesu. Let us fix our eyes on Jesus, who is the author and the finisher of our faith.
Hallelujah.
Utasoma 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Usome Hebrews chapter 3 verse 1 ambayo inataja maneno kama hayo. Usome Isaiah 26 verse 3, Proverbs chapter 3 verse 5 and 6, Philippians chapter 4 verse 6 and 7, and finally James chapter 5 verse 16. Maneno haya yote yatakusaidia sana kuweza kuelewa kile ambacho ninachosema. So mtu wa Mungu, ni nini hicho ambacho shetani ameanza kukufanya unapoteza imani? Mambo ya Mungu hauyapendi tena. Mambo ya Mungu hauzungumzi tena. Mambo ya Mungu hauna tamaa nayo tena, kwa sababu mambo mengine yamekuja kuchukua nafasi. Unaongea tu kuhusu shida yako. Kwetu hapa Waluhya, ukienda kwa mtu unamuuliza habari za hapa, inzala yonyene, tuko tu sawa, lakini inzala yonyene. Hata amekula tumbo imeshiba na anakuambia tu hapa ni njaa tu peke yake. Unaona mtu wa aina hii hakuna siku atashukuru Mungu, kwa sababu anaongea shida ambayo watu wote wanaongea. Wapendwa, lazima tuwe na wakati ambapo tutamuona Mungu, tutazame Mungu hata katikati ya storm zetu, katikati ya dhoruba zetu. Yesu ana uwezo wa kutufikia hata kama anaonekana kuwa mbali, hata kama tumemwacha, ako na uwezo wa kukuja. Mungu atusaidie mchana wa leo. Hebu tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, tusaidie Bwana. Wakati mwingine tunachukuliwa na mambo ya hapa duniani mpaka tunakusahau Bwana.
And
Wakati mwingine tumejawa na malalamiko na mambo mengine ambayo yanatufanya tunakuwa watu ambao tumekosa matumaini na tumekosa furaha ya Bwana, tumekosa hata kuwa na ile imani ya kusababisha mambo yatendeke. Bwana, malalamiko yetu yamefanya hata Mungu umeaibishwa, utukufu wako hauonekani, kwa sababu watoto wako wamejawa na manunguniko, wamejawa na malalamiko, wanaangalia shida zao, wanaangalia majirani wao, wanaangalia wakubwa wao kazini, wanaangalia shida za fedha, mambo ya uchumi, na wamesahau kwamba wewe ni Bwana unayetushughulikia. Wewe ni Bwana unayetubebea mizigo. Umesema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha.
Today.
Anasema mzigo wangu ni mwepesi na laini. Bwana atusaidie wapendwa. Bwana akusaidie hiyo hali ambayo ulio nayo. Mwambie Bwana nakuita katika maisha yako. Mwambie Bwana nakukaribisha katika hii hali ya ndoa yako. Nakukaribisha katika hii hali ya biashara yangu. Nakukaribisha katika hii hali ambayo niko nayo na majirani. Nakukaribisha katika hali ya jamii yetu. Mambo hayaendi sawa. Oh, niko katikati ya tufani, niko katika dhoruba. Bwana nisikie, njoo unisaidie.
We serve a great God, a God who cannot be hindered by any circumstances, a God who cannot be stopped by any storm.
There's nothing too hard for a man to walk on water. But if Jesus walked on water, then nothing
He's a God who can reach you wherever you are. It doesn't matter how deep you have gone.
today by the word. My Father, this mountain
It doesn't matter how far you have gone.
to live the word of God and to walk by the word and to move by the Spirit of God and to break a
Bwana, wewe ni Bwana. Riba baba sakaraba.
Rabababasaka.
Iyanda bakari.
Ribakane Bakoya Seki.
Riba kuriha.
Rabakona Rabakaya Bakasa. Holy Father, today the altar today.
Yes, yes, Lord. Hallelujah.
Rababakanda Rabakoya Basaka.
Minister to our hearts. Minister to our hearts.
Rebekasa Karabakondo. Holy Makar, take people. The altars come by the best way.
Oh, yes, Bwana.
Rebakanda Rabakonda Rabaseki.
Guza mioyo yetu Bwana.
Holy, holy the Lord.
Guza maisha yetu Bwana.
Holy is the Lord.
Rejesha kila jambo ambalo limeharibika.
Rabakanda.
Tie moyo kwa sababu wewe ni Bwana.
Hey! Christ is the altar of all nations. The altars come to the altar. Rababakanda Rebikola Bakamba Suri.
Oh,
Holy is the Lord. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Rabakanda Sakara Total God's way.
Jehovah, you are great.
God is holy. God is holy. God is holy today.
Niseme nini Bwana?
Rabababakanda Babo. Rababakanda Rabakoya Basaka.
Niseme nini Bwana?
Rababakanda. You are the master of the
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Labakondo Makanda.
Niseme nini
You are sent by the truth, by the power of the cross.
Bali ninashukuru.
The eyes of God is the Rababakanda Rababakanda. Holy Lord.
Baraka nimepata, amani nimepata, niseme nini Bwana?
Holy Lord. Holy Lord, let the altars Makandrabaka, all altars of the devil against the work of glory by the eyes of the devil, Rabakandro, Ribakanda, Rabakanda, Rabakanda, Rabakando.
Bali ninashukuru, niseme nini? Niseme